Kikubwa ni kwamba utaifa wetu, ule utaifa wetu kama tunavyoshirikiana, labda wale wavuta sigara wanavyogongeana hivi, au sio bwana? Au wapigaji wa mwizi, kwa sababu aliyeibiwa hujamjua wewe, ili mradi tu uambiwe mwizi wenyewe huyu. Hili swala sisi tumelivalia njuga na tumesema kabisa haiwezekani sisi tusiwe sehemu ya uongezaji wa nguvu katika kwenda kuwatandika na kuwapiga hawa mabwana wa Ethiopia. Tunataka tuwapige ndani nje. Ili tuwapige ni lazima tuulizane. Kapigiana simu na kina Clifford, bwana vipi jamani? Lini tunaenda kuwatangazia Watanzania? Siku fulani. Basi hakuna tabu, sisi tutakuwepo. Na tutakuwepo leo na si leo tu, bali tutakuwepo mpaka hiyo siku ya mechi yenyewe. Tutakuwa mapema uwanjani. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania. Lengo letu kubwa sisi ni kuwataarifu Watanzania. Tujumuike nao siku ya tarehe 4 kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu Mwethiopia. Tuwe pamoja, ikiwezekana beba kiugali chako, tia kwenye mfuko, vimboga vyako. Kuna zile mboga za kuwahi kuchacha, achana nazo. Lakini ukiwa na kiliusungu wako, mida yako kama saa 9 ukapiga ugali wako na kiliusungu, kiliusungu na ugali wanakaa sana mpaka kufikia muda wa mechi. Kwa hiyo tuhakikishe muda huo tunakuwa pamoja kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu bwana, na tunahakikisha kushangilia mwanzo mwisho. Viingilio vimeshatajwa. Ni viingilio ambavyo sijui mlifikiria nini. Yaani ni kama bure tu. Kwa sababu kuniambia shilingi 2000 kwa mzunguko mzima, shilingi 5000 kwa VIPB ambako panakuaga hadi shilingi 40,000 50. Leo serikali imefanya hivi, maana yake pia inahitaji kila mtu ahudhurie kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuko pamoja, tunaamini kabisa kupitia sisi wasanii lakini na waandishi wa habari, na ndio maana wamejumuika ili tuweze kwenda kupambana na huyu bwana Ethiopia.